Hi, I'm Father Chris Calderon, a Jesuit priest originally from Los Angeles. One question I frequently get asked is, how long does it take to become a Jesuit priest or brother? Well, there's no set amount of time, but 10 to 12 years of training, formation as we call it, is pretty standard. The follow-up question is always, why does it take so long? And that's an easy answer. It's the way our founder, St. Ignatius Loyola, wanted it. In the 1500s, when Ignatius formed the Society of Jesus, the Catholic Church had no standardized training for priests or religious. Many priests had virtually no theological education. Ignatius wanted his men to be a different sort of clergy, rigorously educated and competent to take on a variety of ministries. So he developed a program of formation, which Jesuits have basically followed ever since. It entails 5 stages: novitiate, first studies, regency, theology, and finally tertianship. As a recently ordained priest, I've completed all stages but tertianship. The past dozen years of my formation as a Jesuit have been filled with incredibly meaningful experiences of ministry and learning. I've studied at Loyola University Chicago, Boston College, and Harvard.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema. Ni fursa nyingine tena tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Pambano Kuu cha Ellen G. White. Na huu ni wito wa kulielewa Pambano Kuu. Ninayekualika ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Liko somo jingine tena lenye kichwa kinachosema Kikosi kazi cha mtu wa kuasi. Kikosi kazi cha mtu wa kuasi. Na tuombe. Baba mwema, tuko mbele zako katika majifunzo haya. Tunajikabidhi mikononi mwako, mimi pamoja na mtazamaji. Hekima yako ikatawale katika kujifunza huku na tuongozwe nawe kwa jina la Yesu. Amina. Kikosi kazi cha mtu wa kuasi. Ellen G. White katika kitabu cha Publishing Ministry ukurasa wa 358 paragrafu ya kwanza, nabii anasema kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana. Kimesheheni simulizi ya wakati uliopita, wa sasa na wakati ujao. Katika uchambuzi wake wa matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii, ina ushuhuda wenye nguvu kwa niaba ya ukweli. Nina shauku zaidi kuona kusambazwa kwa kitabu hiki kuliko kwa kitabu kingine chochote nilichokiandika. Kwa kuwa katika kitabu cha Pambano Kuu, ujumbe wa mwisho wa onyo kwa ulimwengu wote umetolewa kwa uwazi zaidi kuliko katika vitabu vyangu vingine vyovyote. Ellen G. White anasema katika vitabu vyake vyote alivyowahi kuviandika, kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana. Swali ni hili: tunashiriki vipi kukisambaza kitabu hiki kwa wingi sana? Kama familia, kama mtu mmoja mmoja, kama kanisa, wachungaji na viongozi wa kanisa, tunafanya namna gani? Tunafanyeje ili kuwaongoza washiriki kukisambaza kitabu hiki kwa wingi sana? Je, ziko jitihada za kuhakikisha kitabu hiki kinapatikana tena kwa gharama nafuu ili kuwafikia watu wengi sana? Hilo linatafakarisha. Na Mungu atusaidie tufanye kwa sehemu yetu tukitii maelekezo ya Mungu. Hapa nina kitabu cha Pambano Kuu. Hili ni toleo la UPH, yani Ufunuo Publishing House. Hiki tulikuwa tukikinunua kwa shilingi 10,000, sasa kina ongezeko la 140%. Inapatikana kwa shilingi 24,000. Ninalo toleo jingine hapa la kitabu cha Pambano Kuu, kinatokea Kenya, kinaprintiwa Ujerumani. Hoja ya msingi, je, yaliyomo humu ndiyo yaliyomo humu? Hiki hakijagoshiwa?
Hakijaongezwa ama kupunguzwa, hakijachakachuliwa. Kama kiko sawa, kitabu hiki kinapaswa kusambazwa pia bila kujali kinachapwa na nani. Hoja ya msingi, tutimize agizo la kusambaza kitabu cha Pambano Kuu kama majani na kwa wingi sana. Kitabu hiki kinauzwa kwa shilingi 7,000. Sasa katika 24,000, ili nipate hiki kimoja, 7,000 kwa hiki ninapata vitatu na shilingi 3,000 inabaki. Sasa ni uchaguzi, ili niweze kutimiza azma ya kusambaza vingi, nichukue kimoja kwa 24,000 au nichukue vitatu kwa 21,000 ili niweze kusambaza vitabu vingi zaidi. Sisambazi vitabu hivi wala sifanyi promotion kwa sababu pengine labda inafikiriwa nafanya biashara. Kitabu hiki waweza kukipata kwa wadau mbalimbali, ukifuatilia ukatafuta utavipata. Mimi tu ninahimiza kama nabii anavyosema, tusambaze kwa wingi kitabu hiki. Sasa tuendelee na somo letu, kikosi kazi cha mtu wa kuasi. Hili ni jeshi, jeshi la upapa, kwa sababu mtu wa kuasi ndio huo upapa au papa chini ya utawala ama mfumo wa kanisa Katoliki. Sasa kanisa Katoliki lina jeshi, ndipo utaelewa kwamba hili ni kanisa ama sio kanisa. Kanisa linamiliki jeshi, liko jeshi la kanisa Katoliki. Jeshi hili linasimamiwa na the Black Pope, yani papa mweusi. Acha huyu papa anayeonekana hadharani anaitwa papa mweupe, ambaye kwa sasa tunafahamu ni Papa Leo wa 14. Yuko papa mweusi ambaye huwa haonekani hadharani, ndiye jenerali wa kikosi hiki, kikosi kazi cha upapa ama kikosi kazi cha mtu wa kuasi, jenerali wa jeshi la majesuiti. Aha. Je, upapa unatekelezaje mipango yake miovu? Unatekeleza mipango yake miovu kupitia kwa kikosi kazi hiki, kupitia kwa jeshi hili katili, fidhuli, lisilo na huruma, ambalo ajenda yake ni kuhakikisha upapa unatawala dunia. Ndivyo ambavyo kitabu cha Pambano Kuu cha Ellen G. White kinavyomfunua mtu wa kuasi na hiki kikosi kazi chake. Na hili liko somo, na hili ni somo la kikosi kazi cha mtu wa kuasi. Sasa tusome katika kitabu cha Pambano Kuu sura ya 12, Matengenezo ya Ufaransa, ukurasa 190 na 191. Nabii anasema hivi, 190 na 191, kikosi kazi cha mtu wa kuasi. Kitabu cha Pambano Kuu kimefunua haya yote. Ni jukumu letu kukisambaza kitabu hiki ili watu wakauone ukweli. Katika ulimwengu wote, huu ni ukurasa 190, hii ni UPH 2024. Katika ulimwengu wote wa Ukristo, Uprotestanti ulihatarishwa na maadui wa kutisha. Nabii anasema maadui wa kutisha. Ushindi wa kwanza ulipita, yani Uprotestanti ulipata ushindi. Roma ilikusanya nguvu mpya ikitumaini kuangamiza Uprotestanti. Wakati wa Protestanti wanajisahau, Roma ikakusanya nguvu ili kuangamiza Uprotestanti. Ajenda ya upapa, ajenda ya kanisa Katoliki ni kuua Uprotestanti. Kwa lugha nyingine ni kwamba Ukatoliki haubadiliki, na Ukatoliki unataka mafundisho yake yabaki vile vile na litawale dunia, kuunganisha dini na serikali, na papa akiwa juu ya mamlaka zote duniani. Hakuna mpango wa kubadilika kwa ajenda hii kwa Ukatoliki. Kwa hiyo Waprotestanti wanapopinga mipango ya Rumi ni tishio kwa Rumi. Kwa hiyo lazima Uprotestanti uangushwe chini. Sasa Uprotestanti unaangushwaje chini? Mbinu gani upapa inatumia? Inatumia kikosi kazi ama jeshi la majesuiti. Nabii anaendelea kusema, wakati huu shirika la majesuiti liliundwa, shirika katili, fidhuli na lenye nguvu zaidi kuliko mashirika mengine yote ya kipapa. Aha. Wakiwa wamejitenga na mshikamano wowote wa kidunia.
na maslahi ya wanadamu, wakiwa hawana urafiki na mtu, akili na dhamiri vikiwa vimenyamazishwa kabisa. Hawakujua kanuni nyingine, hawakuwa na mahusiano na mtu isipokuwa uhusiano na shirika lao, na hawakuwa na wajibu mwingine zaidi ya kupanua mamlaka yake. Injili ya Kristo iliwawezesha wafuasi wake kukutana na hatari na kustahimili mateso bila kukatishwa tamaa na baridi, njaa, sulubu na umaskini, kushikilia bendera ya ukweli mbele ya kitanda cha kutesea, gereza na nguzo za kuchomea watu moto. Hayo yote yalikuwa yanafanywa na Majesuiti. Kushinda nguvu hizi, Ujesuiti ulihamasisha wafuasi wake kwa ushikiliaji sana mambo bila kutumia akili, uliowawezesha kustahimili hatari kama hizo na kupinga nguvu ya ukweli kwa kutumia silaha za uongo. Hiyo ndio kazi ya Majesuiti. Hakukuwa na uhalifu mkubwa wowote ambao wasingeweza kuufanya. Wako tayari kufanya uhalifu wowote ili watekeleze mipango yao ya kusimamisha Ukatoliki duniani, upapa duniani, mamlaka ya kipapa. Hakuna uongo wowote mbaya ambao wasingeweza kuusema, wala uigizaji wowote ambao wasingeweza kuufanya. Wakiwa wameapa kuishi maisha ya kimasikini na ya chini daima, ilikuwa ni kusudi lao la msingi kupata utajiri na madaraka, kujitolea kuangusha Uprotestanti na kuanzisha upya ukuu wa upapa. Hivyo ndivyo Kanisa Katoliki linavyotenda kazi. Linatenda kazi kwa kupitia jeshi la Majesuiti. Hawana sare na hutawajua. Wengine ni walimu kwenye shule zetu, wengine ni wanajeshi kwenye majeshi yetu, wengine ni wanasheria, wengine ni wakufunzi kwenye vyuo, wengine ni madereva, wengine ni wachungaji kwenye makanisa, wengine ni mainjinia kwa kofia mbalimbali, marubani na kadhalika. Wapo kila mahali na huwafahamu. Wanatenda kazi wakiwa na ajenda ya kuhakikisha kwamba upapa unatawala dunia. Wako tayari kufanya lolote, uhalifu wowote, mauaji yoyote, uongo wowote, kufanya chochote ili watimize azma yao, na yeyote atakayesimama mbele yao lazima wamuondoe. Wana uwezo wa kuondoa mpaka watawala wa kidunia katika nchi mbalimbali. Wanaweza kuondoa mpaka viongozi wa kidini. Wana uwezo wa kufanya chochote ili watimize makusudi yao. Hicho ndicho kikosi kazi cha upapa, kikosi kazi cha mtu wa kuasi. Nabii anaendelea kusema, huu ni ukurasa wa 191, kitabu cha Pambano Kuu. Walipoonekana kama wanachama wa shirika hilo la Ujesuiti, walivaa vazi la utakatifu, wakitembelea magereza na hospitali, wakiwahudumia wagonjwa na masikini, wakitangaza kwa ulimwengu kuwa wameuacha ulimwengu na kulibeba jina la Yesu ambaye alikwenda kila mahali akitenda wema. Wana muonekano wa utakatifu sana, wamefundishwa mpaka namna ya kuongea. Habari, Mungu akubariki, unaendeleaje? Amani ya Bwana iwe nanyi. Lakini moyoni wana ajenda ya siri na wamebeba kisasi, wamebeba chuki dhidi ya wabeba nuru, dhidi ya Uprotestanti, na wako tayari kufanya uhalifu wowote. Ni wanafiki kwa kiwango cha juu sana, na wengine kwa kutokuelewa wanawasifia kwamba huyu kardinali fulani, askofu fulani ni mwenye hekima, ni mpole, ni mnyenyekevu. Hujaelewa, hawa watu hawana ajenda na Yesu na hawana ajenda ya kuwapeleka watu mbinguni. Ni majesuiti wakiwa na mkakati wa kuhakikisha upapa unatawala dunia. Na kumbuka, Pambano Kuu inasema hivi, Ukatoliki ni chombo chenye nguvu cha utawala wa shetani duniani. Hawana ajenda na mbingu, hawana ajenda na mbingu. Hao ndio majesuiti. Nabii anaendelea kusema, ilikuwa kanuni ya msingi ya shirika hilo kuwa mwisho kuhalalisha njia. Kwa kanuni hii, matendo ya uongo, wizi, udanganyifu, mauaji sio tu kuwa yalisameheka, bali pia yalisifiwa ikiwa yalilinda maslahi ya kanisa, yani kanisa Katoliki. Kwa kofia mbalimbali, majesuiti walipenya na kufanya kazi katika ofisi za serikali, wakipanda vyeo hadi kuwa washauri wa wafalme, wakipanga sera za mataifa. Walifanya kazi ya utumishi ili kuwapeleleze mabwana zao. Walianzisha vyuo kwa ajili ya watoto wa kiume na wana wa wafalme na malodi, na shule kwa ajili ya watu wa kawaida. Na watoto wa wazazi wa Kiprotestanti walilazimishwa kushika kaida za kipapa. Utukufu wote wa nje na kujionesha kwa ibada za Kiroma ulitumiwa kuchanganya, kuduwaza na kushika akili, na hivyo uhuru ambao baba zao waliutaabikia ulisalitiwa na watoto wao. Majesuiti kwa muda mfupi walijieneza katika bara zima la Ulaya, na kokote walikokwenda uamsho wa upapa ulitokea. Tunapozungumza sasa, wamekwisha teka serikali nyingi duniani, mpaka serikali ya Marekani inatekeleza mipango ya majesuiti. Ajenda ni kwamba Ufunuo 13 inavyosema, wanyama wawili, wa kwanza kutoka baharini, wa pili kutoka nchi kavu, yani upapa pamoja na Marekani kuungana pamoja, na Marekani ndiyo itakayoponya jeraha la mauti na kufanya kupulizia pumzi ile sanamu ya mnyama, muungano wa dini na serikali, na kuhakikisha kwamba sasa upapa unatawala dunia. Hilo wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na hakuna mwenye uwezo wa kurudisha nyuma mkondo huu. Ili kuwapa nguvu kubwa zaidi, amri ilitolewa kurudisha mahakama za uchunguzi. Licha ya chuki ya jumla ambayo watu walikuwa nayo dhidi ya mahakama hiyo, hata katika nchi za Kikatoliki mahakama hii ya kutisha ilianzishwa tena na watawala wa kipapa, na ukatili wa kutisha kiasi cha kutoweza kuoneshwa wakati wa mchana ulirudiwa katika magereza ya siri katika nchi nyingi. Maelfu kwa maelfu ya mauaji ya kitaifa, watu safi na waungwana, watu wenye akili na wenye elimu ya juu sana, wachungaji wacha Mungu na waliojiweka wakfu, watu wenye bidii na wazalendo, wasomi wenye uwezo mkubwa wa akili, wanasanaa wenye talanta, mafundi wenye stadi za juu kabisa, walichinjwa na kulazimishwa kukimbilia nchi zingine. Yalifanyika zama za giza, na kwa mujibu wa kitabu hiki yatarudiwa tena, hakuna kitakachobadilika tena. Nabii anasema ya huku mwisho yatakuwa makali zaidi na yatakuwa mazito zaidi. Tunaelekea kipindi hicho. Kikosi kazi cha mtu wa kuasi, jeshi la majesuit, jeshi la kanisa Katoliki liko kazini, wako mpaka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni wachungaji wetu wengine, ni viongozi wa kanisa, ni wazee wa makanisa, ni washiriki makanisani, ni waimbaji makanisani, ni mashemasi makanisani, ni wajumbe wa mabaraza ya makanisa. Wana ajenda ya kuua Uprotestanti, na ndio maana sio salama kumwamini yeyote. Usalama wetu, je, anachokisema ndivyo asemavyo Bwana? Siku Waadventista wa Sabato tukielewa ya kwamba hatupasi kumwamini yeyote, tukaondoa imani yetu kwa viongozi wa kidini, tutasimama na imeandikwa, tutapotezwa wengi. Na wakati fulani tunafikiri ni maelekezo ya Mungu, kumbe tunatii matakwa ya majesuiti wenye ajenda zao. Na niwaambie, kanisa la kweli la Mungu Waadventista wa Sabato, hao ndio Waprotestanti wa kweli walio Kabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na kwa kuwa majesuiti ajenda yao ni kuua Uprotestanti, lazima wafanye kazi ndani ya kanisa la Wasabato, wajipenyeze kwenye kanisa la Wasabato, maana Wasabato ndio wabeba nuru, ndio tishio kwa upapa. Na ndio maana hata kitabu hiki cha Pambano Kuu ni adimu, kinapanda bei kiolela. Bado tuna uwezo wa kukifanya kitabu hiki kipatikane kwa gharama nafuu. Kitabu hiki kinakuwa mbadala wa kitabu kingine kinachoitwa kitabu cha utume, Maneno ya Matumaini. Kweli kile kitabu, angalia kama umekipata kitabu, angalia yaliyomo, soma ndani, kweli yanaweza yakalinganishwa kuwa mbadala wa kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu hiki ambacho nabii anasema kisambazwe kwa wingi sana. Sisi tunaacha kusambaza hiki, tunasambaza vingine. Nataka niwaambie mahali fulani tunatii maelekezo ya majesuiti. Tunatii maelekezo ya majesuiti. Sikia hapa. Mwandishi mmoja anasema hivi, ni watu hao majesuiti ni watu wenye siri kuu, wenye mfumo wa kimasihi ambao ni tishio katika kuangamiza imani za kimadhehebu. Hawa sio tu makuhani au watu wa kundi fulani la dini, lakini ni wafanyabiashara, ni wanasheria, ni waandishi wa habari wenye kila aina ya taaluma ambao hawana kitambulisho maalum cha kuwafanya watambulike katika jamii zetu. Wanaweza wakawa na tabia yoyote ile, mfano ile ya malaika, wahudumu wakiwa na lengo la kutekeleza mpango wao wote. Mpango wao wote ni wasomi, wametayarishwa na kula viapo vya kuanza kazi wakati wowote, mahali popote, na kazi yoyote njema au mbaya wanayoambiwa na jenerali wao mkuu. Hawafungwi na familia yoyote, jumuiya, nchi wala sheria yoyote, na wameuza uhai wao kuitumikia rasmi mamlaka ya kipapa. J. Wayne Rawlins, The Crisis in America or the Enemies of America Unmasked, ukurasa 265 267. Hii nukuu unaiona kwenye skrini yako hapo. Sasa sikia kiapo cha majesuiti ili ujue kabisa kwamba hawa watu ni hatari wakiwa na ajenda. Nitaka nikuoneshe kiapo chao kikoje. Ninaahidi na kutangaza kwamba sitakuwa na mawazo ya kufanya jambo lolote kiakili au chochote kile kwa ustawi wangu mwenyewe, nikiwa mfu au mzoga. Nitatii na kutekeleza kila kitakachoamuliwa na wakuu wangu katika askari wa jeshi la Papa. Ninaahidi na kutamka kwamba nitafanya vita bila kuchoka, kwa siri au hadharani, mara nipatapo nafasi dhidi ya wazushi wa Protestanti na watu waungwana, kadri nitakavyoelekezwa kuwashambulia na kuwaangamiza kutoka katika uso wa nchi, pasipo kuhurumia umri, jinsia, hali, na kwamba nitawanyonga, kuwaunguza, kuwapoteza, kuwatokosa na kuwatawanya ikibidi, kuwazika wakiwa hai wote ambao ni wazushi, kutoboa matumbo yao na ya wake zao, kupasua vichwa vya watoto wao kwenye ukuta ili kutokomeza vizazi vyao. Pindi hilo lisipotekelezeka hadharani, nitatumia kwa siri kikombe cha siri. Nitatumia pia kitanzi na hata silaha pasipo kujali hadhi, cheo, utu, mamlaka ya mtu husika, na katika hali yoyote ile watakayokuwa nayo, iwe sirini au hadharani, na kama nitakavyoelekezwa kila wakati na Papa au kiongozi mkuu katika imani ya kindugu kwenye jamii ya Yesu. Kwa mujibu wa kitabu cha Edwin A. Sherman, The Engineer Corps of Hell, or Rome's Sappers and Miners, Private Subscription, 1983, ukurasa wa 118, 124. Hicho ndicho kiapo cha hawa kikosi kazi Cha mtu wa kuasi. Jeshi la Papa. Hawa watu hawana huruma hata kidogo, wana ajenda yao. Hawa watu ni maadui, ni maadui. Sasa basi, kama matokeo ya utendaji kazi wa kikosi hiki, upapa sasa unatawala dunia. Kwa kweli, kwa kufanikiwa kwao kushika serikali ya Marekani, upapa unatawala dunia. Upapa unaendesha mambo yote ya duniani hapa. Majesuiti wako kazini katika kila nchi, katika kila kanisa, katika kila dhehebu, katika kila dini, katika kila taasisi, mahali popote wanatenda kazi. Hawa majesuiti ni watu hatari, wana ajenda ya kuangusha Uprotestanti, na ndio maana tunapaswa kusimama na imeandikwa, na sio nani anasema nini. Inasikitisha, wakati fulani tunaondoka kwa urahisi kwenye neno la Mungu kwa sababu anayetuondoa ni kiongozi, ni mchungaji. Hujaelewa. Tunao wachungaji ni majesuiti, tunao viongozi ni majesuiti, ni askari kwenye jeshi hili, hawana huruma hata kidogo. Na usifikiri ya kwamba wana ajenda ya kwenda mbinguni wala kuwapeleka watu mbinguni. Wao ajenda yao ni utii kwa Papa na sio Wakristo kabisa. Hawamwamini Yesu. Majesuiti hawamwamini Yesu. Tunao kwenye kanisa la Mungu, na ndio maana tunapaswa kusimama na imeandikwa. Tunapaswa kusoma kitabu cha Pambano Kuu tujue wanavyotenda kazi, na njia pekee ya kuwatambua hawa ni kupima kila wakisemacho kwenye maandiko ama roho ya unabii. Na niwaambie hivi, ukitaka kufahamu majesuiti waliojipenyeza ndani ya kanisa, kumbuka Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao. Kama ajenda ya majesuiti ni kuua Uprotestanti, lazima hoja za msingi, mada muhimu zinazotufanya Waadventista wa Sabato kuwa tofauti, na tukizielewa zitatufanya tuelewe utume wetu na kuwa tayari kubeba onyo la mwisho kwa ulimwengu, lazima zitavamiwa. Lazima mada hizi watafanya jitihada zote kuzishusha chini. Sasa ikiwa kuna mchungaji ama kiongozi ambaye anapinga roho ya unabii, anamkataa Ellen G. White, jihadhari, yumkini huyo akawa ni Jesuit. Ukiona mchungaji, kiongozi ama yeyote kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato anapinga unabii, hataki unabii ufundishwe, au hataki kufundisha unabii, au anawakosoa wanaofundisha unabii, jihadhari, yumkini huyo ni Jesuit, kwa sababu katika unabii ndipo tunaweza kuelewa alama za nyakati, dalili za nyakati, tunaweza kuelewa mambo mazito yaliyofunuliwa, siri za upapa zinawekwa wazi kwenye unabii. Mikakati yake ya kuitawala dunia inawekwa wazi kwenye unabii. Mikakati yake miovu inayofanywa chini kwa chini imefunuliwa kwenye unabii. Kwa hiyo, kwa sababu unabii unawafunua, ajenda yao pia ni kuhakikisha unabii haufundishwi makanisani. Namba tatu, tutaka kujua mchungaji, kiongozi ama yeyote kuwa ni Jesuit ikiwa anapinga jumbe za malaika watatu. Utasikia tunapaswa kumhubiri Yesu, tusiguse imani za watu wengine. Kumbuka sisi ndio Waprotestanti wa kweli kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Sisi ndio Waprotestanti wa kweli, Waprotestanti wa kweli. Sasa kama huyu kiongozi ama mchungaji anashusha jumbe hizi chini, yumkini ni Jesuit. Namba nne, ikiwa mchungaji, mhubiri, kiongozi anajitahidi sana kubeza hukumu ya upelelezi, hapo ndipo kiini cha imani ya Waadventista wa Sabato. Jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na watatu zinapatikana hapo patakatifu na uhusiano na 2300, ndipo tunapata hukumu ya upelelezi. Hii ni kiini cha Uadventista. Kama kuna mchungaji anabeza hiki, yumkini ni Jesuit. Namba tano, Mchungaji yeyote, kiongozi yeyote anapambania vyeo na madaraka kwa nguvu zote, iwe kwa ushirikina, iwe kwa kuhonga, iwe kwa kutumia ukabila, iwe kwa kupiga siasa, anataka vyeo na madaraka. Sio wote ni majesuiti, wengine ni tamaa zao tu, lakini majesuiti kwa sababu ajenda yao ni kutaka kupanda vyeo na kushika ngazi za juu za uongozi ili waweze kubadilisha taasisi iende wanavyotaka wao, lazima wapambanie vyeo na madaraka. Hiyo ni sifa kubwa ya majesuiti, lazima wapambanie vyeo na madaraka, na wana mtandao mkubwa wa kuwekana madarakani. Akianza kule juu atahakikisha huku chini anaweka watu wake, anaweka watu wake mpaka huku chini. Ni mtandao mpana, ni system, ni mfumo kabisa wa kupambania madaraka ndani ya kanisa la Sabato, hata kwenye makanisa mengine, hata serikalini. Wanapiga siasa, ndivyo wanavyotaka kushika madaraka ili wafanye mambo yao. Sasa basi, usalama wetu ni kutomwamini yeyote. Hatuko salama, tumevamiwa Waadventista wa Sabato. Jeshi la Mrumi hili, jeshi la upapa hili, majesuiti wa kikosi kazi cha mtu wa kuasi kinatenda kazi ndani yetu. Hatuko salama. Hawa ni maadui na ni watu hatari. Hatuwezi tukawafahamu kwa urahisi, lakini tukisimama na imeandikwa Biblia na roho ya unabii, Biblia na roho ya unabii, tunaweza kuwa salama. Hatutadanganywa kwa namna yoyote. Simama imara. Pambano Kuu hii sura ya 37 inasema maandiko ni kinga. Ninakusihi nenda kasome sura hii. Maandiko ni kinga, hautadanganywa, hautarubuniwa, hautashtushwa na hoja hizi zinazotutoa kwenye misingi yetu. Moja ya ajenda yao nyingine, wale wote ambao hawataki kukubaliana na mipango yao, wale wote ambao wanataka neno la Mungu libaki mahali pake, wale wote ambao wameshindwa kuwashika kwa namna yoyote ile, watafanya kila njia kuwachafua na kufanya vyovyote, wakati mwingine hata mauaji. Kumbuka nilikusomea kiapo chao, hata kuua wachungaji, hata kuua washiriki, wainjilisti na kadhalika, wale wote wanaonyanyua Uprotestanti juu na kuwaambia watu ukweli na kusoma unabii na kufundisha unabii, hao ni tishio kwa majesuiti. Hata hivyo, yuko Baba mwenye hii kazi anatulinda na ulinzi wake ni juu yako. Simama na imeandikwa, usiogope chochote. Yesu anakuja, tujiandae. Muda umeisha, bado tumelala, tuamke. Kitabu hiki tukisambaze kwa wingi sana, kitabu cha Pambano Kuu. Mungu na akubariki. Tuombe. Baba mwema, asante kwa upendo wako. Kwa jina la Yesu, amina.